بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita ma yaqulu عند الخروج إلى الصلاة، tukasoma hadith na sehemu katika maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, tukafika kauli الشارح حفظه الله تعالى قال قوله: فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم وتوضأ وهو يقول: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة. ابن عباس رضي الله عنهما akieleza kile alichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolala usiku ule katika nyumba ya khalati yake Maimuna ili kujifundisha na kusoma swala ya usiku na kile anachokisema Mtume sallam anapoamka, awe atasoma moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuona Mtume sallama akiamka, fastaiqadha Rasulullah sallam watawadha, kisha akatawadha. Wa huwa yaqulu, huku akisema, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة. Mtume sallama akazisoma hizi aya mpaka akakamilisha mwisho wa suratu Al Imran. قال الشيخ عبد الرزاق: وقراءة هذه الآيات بعد الاستيقاظ من النوم مع التدبر والتأمل لا شك أن فيه نفعا عظيما. Kusoma hizi aya za mwisho za suratu Al Imran pamoja na kuzingatia, hakuna shaka kuwa ndani yake kuna manufaa makubwa sana. لأن قومة الإنسان من نومته في هجعة الناس وسكون الكون والهدوء العظيم في ذلك الوقت وحصول الراحة للبدن وفراغ القلب تاليا هذه الآيات يفتح بابا للتأمل في هذه المخلوقات العظيمة الدالة على عظمة الخالق، مما يثمر في قلب المتأمل تعظيما للخالق وتسبيحا. Ukitizama makini kuamka mtu kutoka katika usingizi wake wakati watu wote wamelala na ulimwengu umetulia kabisa, utulivu wa ajabu katika wakati huu wa usiku, na mwili tayari ushapata sehemu yake katika mapumziko.
Na moyo una faragha, hauna jambo lolote ambalo ulishughulisha, sababu umepumzika, umeamka. Ukawa wasoma hizi aya, basi hufungua milango kwa yule mwenye kuzingatia, ya kuzingatia hivi viumbe adhimu vinavyoonyesha ukubwa wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kubadilika kwa usiku na mchana ni ishara za wazi za ukubwa na utukufu wa Allah kwa wale wenye nini? Akili. Na ndio maana Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah aliulizwa swali kuwa siku hizi kumeenea al-ilhad, ilhad wale wajiita atheists, kwa wadai kuwa hawaamini uwepo wa Mungu. Je, tuwaweza kufanya juhudi katika kufundisha tauhid ar-rububiyya? Sema la, watu wabakie katika nini? Katika kueneza tauhid al-uluhiyya. Kwa nini? Kwa sababu wenye akili ni wengi kuliko wenda wazimu. Wanaokanusha uwepo wa Allah ni wale wasiokuwa na akili peke yake, au mtu anayefanya inad, si mkweli katika matamshi yake. Kwa ushahidi wa kuwa mimi nimeona hiwar kadhaa baina ya hawa mulhidin na Waislamu, hakuna hiwar ambao mmeiona imepita dakika moja ama mbili yule mtu kukataa uwepo wa Allah akakubali hapo hapo. Si mnafahamu? Haipiti hata dakika mbili tatu, hapo hapo tu mwanzo tu, akiulizwa maswali mawili matatu ashindwa kujibu, asema sawa nishakubali, tuseme kwa mfano yuko, atasema hivi, sababu ni muongo. Hili ni jambo ambalo Allah amemuumba kila mwanadamu analo ndani ya moyo wake, ajua kuna yule aliyemuumba. Basi mtu akajifanya kosa akili tu. Kwa katika kuzingatia hivi viumbe, mbingu, ardhi, usiku na mchana, hakika kuna ishara za wazi za ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukamwona Muislamu akitizama kiumbe cha Allah kwa kuzingatia vizuri, moja kwa moja sema subhanallah, na subhanaka ma khalaqta hadha batila, subhanaka. Kwa hiyo hivi vyote havikuumbwa kwa upuzi. Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, rabbana ma khalaqta hadha batila. Hivi vitu havikuumbwa kwa upuzi, hivi vimeumbwa kwa malengo makubwa. Lakini kuna watu ambao waishi katika huu ulimwengu, kila siku waviona hivi viumbe, lakini hawazingatii, havina athari katika nyoyo zao kuzingatia yule aliyeumba na utukufu wake. Lakini wewe Muislamu ukazisoma hizi aya na kuzingatia kwa makini, wallahi zina athari kubwa sana katika moyo wako. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kwa utaona kwa yule mwenye kuzingatia ndani ya moyo wake huingia kumaadhimisha yule aliyeumba na kumtakasa. Qala subhanahu rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Akiri anayezingatia akiri kuwa havikuumbwa upuzi, kwa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na adhabu ya moto. Fayuthmiru thamaratan adhima, kwa kuzisoma hizi aya kwa kuzingatia kuna matunda makubwa yapatikana. Qala thumma yuqbilu alqalbu ba'da dhalika ala ad-du'a was-su'ali rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Zile adhiya ambazo amezitaja Allah katika hizi aya. Kwa baada ya hapo ule moyo waelekea katika nini? Dua. Wasual, thumma tati ijabatu dua, fastajaba lahum rabbuhum, ikaja kuitikiwa maombi yao, anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin au untha. فيمضي المرء مع هذه الآيات العظيمة متأملا في مضامينها ومعانيها. Kwa apita mja katika hizi aya tukufu huku akizingatia yaliyomo ndani yake na maana iliyoko ndani yake. Bal watazidu min raghbatihi fi at-ta'a, hizi aya akizisoma mja kwa kuzingatia huzidi kumpa raghba katika taa. Wa quwwati iqbalihi ala al-ibada, na huzidisha katika moyo wake kule kuelekea kwa nguvu katika ibada. Wa qiyami al-layl, na kisimamo cha usiku, lakini kwa yule anayezingatia. Qala qawluhu ثم قام فصلى ركعتين فأطال فيهما القيام والركوع والسجود. قال ابن القيم: ولم يذكر ابن عباس افتتاحه بركعتين خفيفتين كما ذكرته عائشة. ابن عباس hapa hakutaja kufunguza Mtume sallam swala yake ya usiku kwa kuswali rakaa mbili nyepesi kama alivyotaja nani? Aisha. فإما أنه كان يفعل هذا تارة وهذا تارة، وإما أن تكون عائشة حفظت ما لم يحفظ ابن عباس. Ni mamoja, yawezekana kuwa Mtume sallam alikuwa wakati mwingine akifanya, wakati mwingine akiwacha, au Aisha amehifadhi kitu ambacho hakukihifadhi Ibn Abbas. Wa huwa al-adhharu, na hii ihtimali ya pili ndiyo iko dhahir zaidi, kuwa Aisha amehifadhi kitu ambacho Ibn Abbas hakuhifadhi. Limadha? Limulazamatiha lahu, sababu Aisha amelazimiana na Mtume salama zaidi, ni mkewe. Walimuraatiha dhalika, Aisha alikuwa akichunga jambo hilo, akiangalia makini. Walikauniha a'lamu alkhalqi biqiyamihi billayl, na Aisha, Ibn Qayyim asema ndiye mjuzi zaidi kuliko watu wote juu ya kisimamo cha usiku cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Abbas inma shahadahu lailatal mabiti inda khalati, Ibn Abbas amemshuhudia siku moja katika usiku alipolala kwa khalati yake. وإذا اختلف ابن عباس وعائشة في شيء من أمر قيامه بالليل فالقول ما قالت عائشة. Wakikhtalifiana Ibn Abbas na Aisha katika chochote kile kinachofungamana na kisimamo cha usiku cha Mtume sallam, basi hapo moja kwa moja atatangulizwa nani? Aisha radhiallahu anha, sababu ni mkewe. Qawluhu thumma ansarafa fanama hatta nafakha thumma fa'ala dhalika thalatha marratin 6 rak'at كل ذلك يستاك ويتوضأ ويقرأ هؤلاء الآيات ثم أوتر بثلاث، أي أن عدد الركعات من غير الوتر 6 ركعات. Ibn Abbas amehesabu idadi ya rakaa mbali na witri alizoswali Mtume sallama ni 6. وبين كل ركعتين كان ينام ثم يتوضأ ويستاك ويقرأ هذه الآيات. Na baina kila aya mbili alikuwa Mtume sallama akilala, kisha akiamka, akitawadha, akipiga mswaki, akisoma tena hizi aya, kisha akiswali. لكن النووي رحمه الله تعالى قال، حافظ النووي يسمى هذه الرواية فيها مخالفة لباقي الروايات في تخليل النوم بين الركعات وفي عدد الركعات. Ukiangalia hii riwaya ya khalifu riwaya zote zilizokuja namna alivyokuwa akiswali Mtume sallama qiyamul layl. Hapa kumezidishwa kuwa alikuwa akilala katikati ya kila rakaa mbili, na kadhalika idadi ya rakaa kule 8 na 3, hapa ni 6. Fa innahu lam yudhkar fi baqi riwayat takhallul an-nawm. Katika riwaya nyingine haikutajwa kuwa katikati yake alikuwa Mtume salama akilala. Qala وذكر الركعات ثلاثة أو وذكر الركعات 13.
Na raka zikihesabiwa zilizotajwa kule katika riwaya nyingine ilikuwa ni 10 na ngapi? 13. Nyingine 11. 13 pamoja zile raka mbili hafifu alizokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuanza qiyamul layl. Qawluhu fa'adhana almu'adhdhin fakharaja ila salat. Kwa hivyo cha kurejelewa katika swala qiyamul layl ni zile riwaya nyingi zilizokuja kwa Mtume sallallahu alikuwa akiswali rakaa 8 na 3 au akiswali rakaa 13. قوله فأذن المؤذن فخرج إلى الصلاة وهو يقول اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن أمامي نورا واجعل من فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم أعطني نورا. قال وقد تقدم أن هذه الدعوات مناسبة تماما للخروج إلى الصلاة. Tumetangulia kutaja katika kikao kilichopita kuwa hii dua imenasibiana sana vizuri kabisa na hali ya Muislamu kutoka kwenda msikitini kuswali, inasibiana kabisa. Lianna salata nurun, tulitaja jana kuwa Mtume salama ametaja kuwa swala ni nuru. فيناسب تماما في خروج المسلم إلى صلاته أن يطلب بهذه الدعوات المباركات هذا النور. Kwa imenasibiana sana mtu anapotoka au Muislamu anapotoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuswali, awe ataomba hii dua iliyo na baraka, aomba ndani yake nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyakuna fi kulli ajzaihi, ile nuru iwe katika kila sehemu ya mwili wake. Bal waliyakuna muhitan bihi min kulli jihati, bali iwe imemzunguka katika kila upande, katika upande wake, kulia, kushoto, juu, chini, mbele, nyuma, iwe nuru imemzunguka. Qala Ibn Qayyim rahimahullah: ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يبالغ في سؤال ربه تبارك وتعالى حين يسأله أن يجعل له في لحمه وعظامه، أو حين يسأله أن يجعله في لحمه وعظامه وعصبه وشعره وبشره وسمعه وبصره ومن فوقه ومن تحته وعن يمينه وعن شماله وخلفه وأمامه حتى يقول واجعلني نورا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kibaligh, akifika upeo katika kumuomba Mola wake nuru katika nyama zake za mwili wake, mifupa yake, misuli yake, nywele zake, ngozi yake, masikizi yake, macho yake, juu yake, chini yake, kulia, kushoto, nyuma na mbele, mpaka mwisho sema waj'alni nura, na unijalie mimi kuwa ni nuru. Fasala rabbahu tabaraka wa taala an yaj'ala an-nura fi dhatihi adh-dhahira wal-batina. Kwa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie nuru katika dhati yake, dhahiri yake na ndani ya nafsi yake. Wa an yaj'alahu muhitan bihi min jami'i jihati, na amjalie ni mwenye kuzungukwa na nuru katika kila upande wake. Wa an yaj'ala dhatahu wa jumlatahu nura, na aijalie dhati yake na jumla yake, yani mwili wake mzima kuwa nini? Ni nuru. Kwa imenasibiana sana hii dua na hadithi nyingi za Mtume sallam alizozitaja kuwa hii swala ni nuru. Mtume sallam asema wassalatu nuru, na swala ni nuru. Wallahu musta'an. Hadithi inayofuata yazungumzia dua ya mtu anapotoka nyumbani. Nitakuja kuisoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Tafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.